Kwa miaka mingi plastiki imekuwa sehemu kubwa ya maisha yetu, kuanzia kwenye vifungashio hadi vyombo tunavyotumia majumbani mwetu. Lakini je, unafahamu athari zake kwa mazingira yetu? Mamilioni ya wanyama hufa kutokana na uchafuzi wa plastiki kila mwaka, kuanzia ndege, samaki hadi viumbe wengine wa bahari. Takriban aina 700 ya wanyama, wakiwemo wale walio hatarini kutoweka, wanaathiriwa vibaya na plastiki. Lakini kuna njia nyingi unaweza kufanya ili kuzuia uchafuzi wa plastiki. Hebu tuangalie baadhi yake. Moja, acha kununua maji ya kwenye chupa. Kila mwaka karibu chupa za plastiki bilioni 20 hutupwa kwenye maeneo ya takataka. Weka maji ya kunywa kwenye chupa inayoweza kutumika tena kwenye begi lako. Hii itakufanya uepuke kununua chupa ya maji ya kunywa na kupunguza uchafuzi wa plastiki. Ikiwa una hofu kuhusu ubora wa maji ya bomba kwenye eneo lako, basi chemsha kisha yapooze ili yawe tayari kwa kunywa. Mbili, pika mara kwa mara. Sio tu kwa ajili ya afya bora, lakini kupika chakula chako mwenyewe kuna kufanya uepuke kutumia vifungashio vya plastiki vinavyokuja na vyakula vya kununua. Tatu, epuka bidhaa za plastiki zinazoweza kutumika mara moja tu. Asilimia 90 ya bidhaa za plastiki katika maisha yetu ya kila siku hutumiwa mara moja na kisha hutupwa. Mfano, uma ama vijiko vya plastiki, mirija ya plastiki na vingine vingi. Zingatia ni mara ngapi unategemea bidhaa hizi na ubadilishe na kuanza kutumia bidhaa zinazoweza kutumika tena. Nne, nunua bidhaa zilizotumika. Mfano, vitu vipya vya watoto kuchezea na vifaa vya kielektroniki huja na kila aina ya vifungashio vya plastiki. Kuepuka uchafuzi wa plastiki, tafuta madukani bidhaa ambazo zimetumika lakini bado ziko kwenye hali nzuri. Hizi pia huwa ni za bei nafuu sana. Tano, weka shinikizo kwa watengenezaji wa bidhaa. Ingawa tunaweza kuleta mabadiliko kupitia tabia zetu wenyewe, makampuni pia yana sehemu kubwa zaidi ya kukabiliana na uchafuzi wa plastiki. Kama unaamini kuwa kampuni inaweza kuweka jitihada zaidi kwenye vifungashio vya bidhaa zake, basi paza sauti kwenye mitandao, wapigie simu ama waandikie barua. Ni jukumu la kila mtu kutunza mazingira, sio tu kwa ajili yetu wenyewe, bali hata kwa vizazi vijavyo.